Anaweza kapigwa kwa point, anaweza kupigwa kwa KO, ila KO asilimia kubwa sana. Ampiga KO raundi yoyote ile atakao kuja vibaya.
Abu Jeneza Light Kaburi, mtazamaji wa Big Time popote ulipo, ni siku nyingine tena tumekutana, nipo Mwananyamala Mchangani, huku nimemfuata champion Joseph Maigwisya ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Jacob Maganga kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day tarehe 26 Disemba 2023 Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukamsikilize Joseph Maigwisya ana lipi ambalo amemwandalia kutokea kule Tanga Jacob Maganga kwenye pambano hilo. Usiondoke, twende tukamsikilize Maigwisya.
Kwa jina naitwa Joseph Maigwisya, mzaliwa kutoka Songwe. Kazi yangu boxing. Nimekuja kufanya kazi. Bondia ninayekutana naye afanye mazoezi sana, kwa sababu huyu wa kwanza Maono Ali, hiki kipigo kilikuwa ni cha kwake. Cha kwanza napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, kwa kunilinda. Cha pili napenda kushukuru Meja Semunyo kwa kunipa hii fight. Pia napenda kushukuru Big Time, napenda kushukuru Azam TV, napenda kumshukuru Omari Dame Pelege kocha wangu. Ananipa madini. Yaani hayo madini hiyo siku naweza kuonyesha ndani ya ringi. Na
Pengine tumeona amefunga mitaa hii ya Mwananyamala, siri ni nini ama sababu ni ipi?
mimi ninachoamini upendo, upendo na watu, kuheshimiana na watu, upendo pia heshima, nidhamu ndio kinachofanya mimi nipendwe katika mtaa huu wa Mwananyamala.
Na tunaelekea kwenye usiku wa mabingwa baada ya kumkalisha Itaba, tuna kibarua dhidi ya Maganga. Una lipi la kumwambia na una lipi la kuambia mashabiki zako?
Kabla hata kumpiga Itaba, mbona nishampiga Itaba, nishaenda Namibia, nimempiga mtu Namibia kwao, nisharudi huku, nishampiga George Limoso. Kwa hiyo yani ishapita hayo ya Hussein Itaba. Hussein Itaba ni wa kawaida tu, siwezi nikamfikiria hata kwenye akili yangu.
Tumeona KO kama sio TKO kwa Itaba. Je, kwa Maganga tutegemee ushindi wa aina gani?
Ushindi lazima, ushindi lazima,
Ushindi wa aina gani?
ushindi vyovyote vile, anaweza kapigwa kwa point, anaweza kupigwa kwa KO, ila KO asilimia kubwa sana. Ampiga KO raundi yoyote ile atakao kuja vibaya. Nasema nimpige KO mbaya, afanye mazoezi. Nakuja, afanye mazoezi Jacob Maganga kutoka Katanga.
Una lipi sasa la kuambia Watanzania wana Mwananyamala kuelekea kwenye pambano la usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day?
Kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie uzima kama leo hii, siku ya leo, na imani wa mashabiki zangu wa Mwananyamala, Matunzo Zero, Mchangani pale baa mpya, na imani watafurahi hiyo siku, na mimi ni mtu wa kuwapa furaha mashabiki zangu.
Sasa Jacob Maganga anakutizama hapo, kwa kumalizia mwambie lolote kuelekea kwenye kibarua chenu.
Jacob Maganga fanya mazoezi, nakuja 76, 69, 72 yote nacheza. Mkae makini kilo zangu. Kwanza napenda kumwachia kocha Omari Pelege Dame, kocha wangu bora Tanzania na duniani pia.
Shukrani. Majina yako matatu, ukiwa mkufunzi wa Maigwisya kuelekea usiku wa mabingwa, ufuaji umefikia wapi mpaka hivi sasa?
Mimi kwa majina naitwa Omari Pelege aka watu wananiita Dame. Bwana, kuelekea tarehe 26 usiku wa mabingwa Boxing Day wanasema. Yaani tunaenda kutoa zawadi. Tunaenda kutoa zawadi kwa wapenzi wa boxing wa Mwananyamala. Nawaambia kwamba aje kwa wingi. Mwananyamala yote Mchangani hadi Kinondoni hadi Kisiwani. Sisi huyu bwana Joseph Maigwisya ndo anaibeba. Sasa hivi Mwananyamala ipo mabegani kwa Joseph Maigwisya. Kwa hiyo nasema kwamba vipi?
Tunakuja kuonesha kitu ambacho watu watarajia kwamba kinakuja kufanyika kitu kibaya sana. Tunaambia Jacob Maganga, Jacob Maganga nakwambia tena, fanya mazoezi. Sio kuleta kisingizio kwamba sina mazoezi, fanya mazoezi kwa sababu Simba kaza tuko fit. Yaani hapa sisi tunafanya mazoezi tu kwa sababu ya kulinda weight. Lakini sisi tuko vizuri, kazi tushaimaliza. Sisi tuna mapoma hapo tu kila siku.
Unalipi sasa la kuambia Watanzania kuelekea usiku wa mabingwa?
Kuelekea ubingwa usiku wa mabingwa anasemaje kwamba wapenzi wa Maigwisa. Wapenzi wa Maigwisa naomba kwamba wawahi kupata tiketi mapema sana pale Ubungo Plaza pale. Wakati tiketi mapema sana kwa sababu wakichelewa tu watakuta Maigwisa kashamaliza. Sababu mimi sinaga show kwenye tekniki zangu. Mimi ninapofundisha ngumi sinaga show. Mimi tekniki zangu huwa ni knockout. Kwa hiyo mpinzani kilema tunamaliza muda wote, ndio hivyo tu.
Majina yako matatu ikiwa kama mdau wa Maigwisa kuelekea usiku wa mabingwa, unalipi la kumwambia mpinzani?
Kwa majina naitwa Simon Uchizi Wanted hapa. Naongea ni kwa yaani unaona hii furaha ile watu wanayo. Yaani hii ni furaha kukaribisha mpambano wenyewe. Yaani hiyo siku yenyewe ya mpambano yani achukui round. Maana yake tunao furaha kwanza yenyewe watu wenyewe umeona raia walivyokusanyika. Hiyo yote ni furaha yani. Ni furaha, kwa hiyo tunaisubiria siku yenyewe. Ushindi tunao. Ushindi tunao.
Majina yako matatu na kipi ambacho kinakuuliza mpaka hivi sasa?
Nakwambiaje?
Ukianza na majina.
Naitwa Lucas Show. Kikoti jina langu, natoka Iringa. Yaani nakwambiaje, natamani kulia ndugu yangu. Da.
Kwa nini unalia?
Yaani kinachoniuliza mimi championi wangu. Yaani watu yani kinachoniuma mimi wakichelewa sijui kama watakuja kuliona hilo pambano. Yaani mtu wa sifa yani anamaliza mapema. Oa, ninachomwomba championi wangu atufikishe tena raundi ya tatu. Watu waone, watu waone.
Anakutizama hapo Maganga, mwambie jambo.
Maganga. Namuonea huruma sana. Yaani mimi ndo nimemuombea afike raundi ya tatu, sijui mwenyewe atamfikisha ngapi. Ana sifa. Jamaa ana sifa.
Naenda kama Gushwan Tayo B, mtoto wa Kinyamala, matunzo zilo. Sikilizeni kwanza, ujamaa ni crazy of ring, alafu mbabe. Kwa hiyo mwambieni Jacobo Maganga ajipange, tunaua tarehe 26 mwanzo mwisho.
Jabu Jeneza Light Kaburi, mtazamaji wa Big Time, kama alivyomsikia hapa Joseph Maigwisa, wadau wake na kocha wake Ndame kutokea huku Mwananyamala Mchangani, na kwa namna moja ama nyingine wamemhakikishia Jacob Maganga msimu huu atoboi, maana kazi iliyotolewa kwa Itaba ndio itaenda kumpata yeye Jacob Maganga kutoka Tanga. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane Ubungo Plaza tarehe 26 Disemba 2023, usiku wa mabingwa.